Kocha wa klabu ya Liverpool ya taifa la Uingereza, Jurgen Klopp, amempongeza aliyekuwa mchezaji wake Sadio Mane kwa hatua ambayo ameipiga ya kutoka katika klabu ya Liverpool kuelekea katika klabu ya Bayern Munich. Itakumbukwa tayari Bayern Munich wamekwisha kumtambulisha Sadio Mane kama mchezaji wao. Habari zaidi zinasema kwamba Sadio Mane ndio mchezaji wa Afrika ambaye analipwa zaidi kuliko mwingine yoyote kwa sasa. Sasa nikimnukuu Jurgen Klopp anasema kwamba ni wakati muhimu, hakuna maana kwa mtu yoyote kujaribu kujifanya vinginevyo. Mmoja wa wachezaji bora kabisa wa Liverpool anaondoka na lazima tukubali hili, amesema Klopp. Anaondoka na shukrani zetu za upendo wetu, anaondoka na hadhi yake kati ya magwiji waliohakikishiwa, na ndiyo anaondoka katika wakati ambao yeye ni mmoja wa wachezaji bora katika soka la dunia, amesema Klopp. Lakini hatupaswi kuzingatia kile tunachopoteza kwa sasa, badala yake tusherehekee kile tu tulichobahatika kuwa nacho katika timu yetu: mabao aliyoyafunga, mataji aliyoyashinda, gwiji bila shaka, lakini pia nyota kisasa wa Liverpool, amesema Jurgen Klopp akiambia tovuti ya klabu ya Liverpool. Mane ameshinda kila alichoweza kwa miaka 6 ambayo ameitumia na klabu yake Liverpool, ikijumuisha taji la ligi ya mabingwa Ulaya katika msimu wa mwaka 2018-2019 na ligi kuu ya Uingereza kwa mwaka 2019-2020, akiunda safu ya ushambuliaji ya kutisha pamoja na Roberto Firmino na Mohamed Salah. Wakati kikosi kizima kilikuwa muhimu kwa ushindi huo, Klopp alimsifu Mane kwa kuisaidia kufanikisha yote baada ya kujikita katika maisha ya Anfield haraka mara baada ya kuwasili kutoka Southampton. Mimi ni Harith Jaha.